Yaliyojiri kwenye kesi ya Lissu leo mahakamani. Kesi ya uhaini inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu imeanza kusikilizwa leo Septemba 8 mwaka 2025 katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam. Kesi hiyo inasikilizwa mbele ya jopo la majaji watatu wakiongozwa na jaji mfawizi wa Mahakama Kuu Masjala Ndogo Iringa Dastan Ndunguru. Shauri hilo lilipangwa kuanza kwa usikilizwaji wa awali, lakini jambo hilo lilishindikana baada ya Lissu kuweka mapingamizi mawili. Pingamizi la kwanza ni la uhalali wa mahakama hiyo kusikiliza shauri hilo kwa kile alichodai kuwa kuna masuala mengi yaliyokosewa katika mahakama ya Kisutu. Aidha, Lissu alioji uhalali wa mashtaka anayotuhumiwa nayo. Awali, kwa mujibu wa sheria, wakili wa serikali Neema Saruni aliteuliwa na mahakama kwenda kuwa wakili wa Lissu kutokana na asili ya kosa analokabiliwa nalo. Hata hivyo, wakili huyo aliambia mahakama kuwa mteja wake amesema atajitetea mwenyewe, kauli ambayo hata Lissu alithibitishia mahakama hiyo. Akizungumza kuhusu mawakili, Lissu amesema kama ilivyokuwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu na mahakamani hapo atajitetea mwenyewe, kwani kosa analotuhumiwa nalo ni kubwa na anapaswa kupambana mwenyewe. Akaongeza kuwa amekuwa mwanasheria na wakili kwa miaka zaidi ya 20 sasa, na hivyo mahakama isiwe na wasiwasi kuhusu uwezo wake wa kujitetea na anaishukuru kwa kumpa wakili. Hata hivyo, wakati Lissu anaanza kujitetea kuhusu mapingamizi yake aliyoweka mahakamani hapo, ilibainika kuwa nyaraka kutoka mahakama ya Kisutu aliyopewa na ile walionayo mawakili wa serikali pamoja na jaji ni tofauti. Kutokana na utofauti huo, jaji alielekeza kuwa kesi hiyo iahirishwe kwa muda ili apate muda wa kuipitia upya nyaraka ambayo hana ili aweze kuendelea na hoja zake vizuri. Lissu anakabiliwa na shtaka la uhaini kinyume na kifungu cha 39 ibara ya pili d cha sheria ya kanuni ya adhabu linalotokana na maneno aliyotamka kuhusiana na kuzuia kufanyika uchaguzi mkuu mwaka 2025. Anadaiwa kuwa akiwa raia wa Tanzania kwa nia ya uchochezi alishawishi umma kuzuia kufanyika kwa uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 huku akitamka na kuandika maneno ya kumshinikiza kiongozi mkuu wa serikali ya Tanzania. Ni hicho ambacho kimetokea kwenye kesi ya Mheshimiwa Tundu Lissu katika Mahakama Kuu Masjala Ndogo Dar es Salaam hivi leo.